Mjinga ni mtu, siseme ni ng'ombe. Mjinga ni mtu, siseme ni ng'ombe. Mjinga ni mpumbavu, yaani tunamuita mbumbumbu wakati fulani, shakum. Sasa mtu mpumbavu huyu ni mtu fulani ambaye haelewi jambo licha ya kuelezewa kwa kina na mara kwa mara. Huyu ni mtu ambaye utaelezea jambo jepesi sana, rahisi, kila mara kwa wepesi na kwa kina, lakini haelewi hata. Huyo ndio tunamuita ama huyo ndiye anayeitwa mjinga ama mpumbavu ama tunamuita mbumbumbu. Sasa mtu mjinga ni hali tu kwa katika ama ni kwa katika hali hiyo, na methali hii haswa inapigiwa binadamu kwamba hamna mjinga ambaye ni hayawani. Wajinga ni watu na ni watu kama hawa wengine werevu. Kwa hivyo methali hii inatuhimiza ama inatueleza kwamba tusiwe watu kwa hulka ya kudharau watu wengine. Hata kama mtu ana hali ya ujinga ama ni mjinga ama ni mpumbavu, unastahili kumpenda tu, manake ni mtu tu, ni binadamu kama wewe. Utofauti uliopo ni hali kwamba wewe una uwerevu na yeye ana ujinga, lakini mengine yote yanabaki kuwa sawa. Usije ukamdharau binadamu mwenzako kwa kuwa eti kwamba haelewi mambo. Kumbuka, ukijua hili na lile hulijui. Yeye halijui hili hapa, lakini analijua lile jingine, na wewe vile vile unalijua hili lile hulijui. Huwezi ukajua kila kitu. Kwa hivyo uneni huu unatuhimiza kwamba binadamu yeyote yule katika hali yoyote ile apewe heshima zake za ubinadamu. Uneni huu unatuhimiza tusiwadharau watu. Usije ukamdharau mtu, na kesho yake huwezi jua, hujafa hujaumbika. Natumai kwamba umeelewa na umefaidika zaidi ya ulivyokuwa kabla, na kuomba uweze kuzidi kusikiza vipindi hivi. Ninapatikana kwenye kurasa zangu za mitandao. Nikianza na YouTube pale utanipata Mwalimu TV. Unaweza ukasubscribe, ukashare na hata uka comment ili jumbe hizi ziweze kufikia watu wengi katika jamii. Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima.
Tunaweza tukatagusana pale moja au mawili. Vilevile hapa kwenye TikTok, ukurasa wangu wa TikTok utanipata Mwalimu wa Ulimwengu. Unaweza pia vilevile kulike, kucomment na hata kushare ili watu wengi wakaweze kufahamu mafundisho haya. Basi msururu wa vipindi hivi utavipata hata kule Instagram, mwalimu_wa_ulimwengu. Huo ndio ama kiungo changu cha Instagram ama IG kwa wanaopenda lugha hiyo. Basi sina budi ya kukunja jamvi hili la darasa huru la Kiswahili. Nimekuwa wako.